Jirani yake kafanikiwa, halafu yeye amekuwa ni mtu wa kumark time. Kwa hiyo atajilaumu, kwa nini na mimi nisingelichukua? Ningechukua hata moja na mimi nikafanikiwa kama alivyofanikiwa mwenzangu. Kuna bwana mmoja anaitwa Hidhri, alikuwa anasafiri na jamaa zake. Katika safari yao wakafika eneo. Walipofika katika hilo eneo wakafunikwa na kiza. Kiza kilipowafunika wakasikia sauti inasema, atakayechukua mchanga wa eneo hili atajuta. Kisha sauti nyingine ikasema, atakayeacha kuchukua mchanga wa eneo hili atajuta. Sasa watu wakagawanyika makundi mawili. Wapo ambao walisema sisi hatuchukui kabisa, hatutaki kujuta. Kuna wengine wakasema tutachukua kidogo, hata tukijuta tusijute sana. Wakawa wamegawanyika katika mafungu mangapi? Kwa hiyo wapo waliochukua kidogo na kuna wengine hawakuchukua kabisa. Safari ikaendelea, wakafika mahala mwanga ukapatikana, wakagundua kuwa ni madini yenye thamani kubwa. Wakaanza kujilaumu, wanalia, wanasema kwa nini tusingevua hata mashati tukaweka? Na wale ambao hawakuchukua kabisa wakajilaumu sana, kwa nini na sisi tusingechukua kidogo kama walivyochukua wenzetu? Kwa kila mtu atajilaumu kwa nafasi yake. Wewe ambaye hautochukua kabisa utajilaumu sana, wallahi, na kwa pia kwa jina la Allah. Na wewe ambaye unao uwezo lakini umejifanya kuwa bakhili, umechukua moja, utajilaumu, kwa nini nisingechukua mbili, tatu, nne na kuendelea. Liyunfiq dhu sa'ati min sa'atihi, atoe mwenye nafasi kulingana na nafasi yake. Waman qudira alayhi rizquhu, na yule ambaye riziki yake imefanywa kuwa finyu, falyunfiq mimma atahu Allah, atoe kile alichopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Samaha Sheikh Shabani Muhoro ameelezea asili ya Zaitul Fidda ni kutoka nchini India. Haya ni mafuta ambayo mutaasiratu min shajarati alfidda, yamekamuliwa kwenye mti unaoitwa mti wa fedha. Na umeitwa mti wa fedha mti huu kulingana na matumizi yake, namna ambavyo mti huu unaweza kumpandisha daraja mtumiaji akawa na thamani kama pesa ilivyo na thamani, ikapelekea ukaitwa Zaitul Fidda. Sasa mafuta yake yamekamuliwa kutoka katika shajaratul fidda. Kwa wale ambao wana smartphone, wewe ambaye una kiswaswadu bahati mbaya, wewe ambaye una smartphone, ukiingia Google ukiandika silver tree au ukaandika shajaratul fidda, ule mti watauleta na maelezo yake, namna unavyowasaidia wenye maradhi, lakini namna ambavyo mti huu unawasaidia wale wenye ugumu katika mali, ugumu katika biashara, ugumu katika ndoa, ugumu katika kazi na kadhalika. Lakini Zaitul Fidda miongoni mwa kazi zake kubwa, cha kwanza unakwenda kubatilisha uchawi, tena uchawi wa aina zote. Manake hizi chawi zimegawanyika kwenda katika aina nyingi. Tunaambiwa inna sihra la hasra laha, uchawi hakuna mwenye kuweza kudhibiti idadi yake. Liannaha muqayyadatu bi awamiri sahir, kwa sababu uchawi unafata maelekezo ya mchawi, namna anavyotaka kukuroga. Kwa hiyo aina za uchawi ni nyingi. Ukiyatumia vizuri mafuta haya ya Zaitul Fidda, cha kwanza yanakwenda kubatilisha aina zote za uchawi. Lakini Zaitul Fidda nimeona jana watu wanahangaishwa na mashaitani, na huenda hapa Ujiji wamepita mashehe na mashehe, waganga na waganguzi, vimesoma visomo vya ruqya kama hivi, lakini bado wanayo mashaitani yanawahangaisha. Hao nawaahidi, Wachukue mafuta ya Zaitul Fidda na wawe tayari kupita katika jamvi la Nabiiullah Suleiman wakiwa wameshika mafuta yao. Huo ndio utakuwa mwisho wa misukosuko wanaoipata kutoka kwa hao mashetani. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Ni kiboko ya mashaitani. Iwe ni unasumbuliwa na Ummu Subyan, uwe unasumbuliwa na Chini Makata, awe ni Maimuna, awe ni Sharif, awe ni Kinyamkera, jini wa aina zote, na hata wale wanaosumbuliwa na jini mahaba, kwa sababu wengi wanapolala utamkuta mtu anaota anafanya tendo la ndoa na mtu anayemjua au na mtu asiyemjua. Wanawazuoni wa tiba baada ya kufuatilia dalili hizi, kila anayeota anafanya tendo la ndoa na mtu anayemjua, wakasema moja kwa moja huyo anasumbuliwa na jini mahaba anayeitwa ashiki. Hawa jini mahaba nao wamegawanyika, sio kila jini mahaba anafanana na mwenzie, wanatofautiana. Kwa hiyo ukilala ukaota unafanya tendo la ndoa na mtu unayemjua, qad asabaka shaitanu ma tusamma bil ashiqi, jua kwamba umesibiwa na jini mahaba anayeitwa ashiki. Lakini kwa akina mama unaweza ukalala ukaota umebeba ujauzito na hali ya kuwa hauna mimba. Utalala utaota unajifungua, unalala unaota unalea. Na mara nyingi wanaota kuwa ni wajawazito au wamejifungua au wanalea watoto, hawa wamefunga ndoa za kijini. Umeolewa na jini wewe. Tofauti iko sehemu moja tu, yule mtoto unayemzaa halelewi katika ulimwengu wa kibinadamu, isipokuwa analelewa katika ulimwengu wa kijini. Wapo miongoni mwenu wana nzao 5, wengine nzao 7, wengine nzao 10, wanazaa na majini. Na miongoni mwa mambo ya bahati mbaya, ukishakuwa na jini mahaba, kama wewe ni mwanamke, anaweza akakusababishia ugumba. Anasababisha ugumba katika ulimwengu huu wa kibinadamu, lakini kwenye ulimwengu wa kijini unazaa kule na watoto wanalelewa kule. Zamani tumewahi kushuhudia watu wamezaa na majini, lakini watoto wakalelewa katika ulimwengu wa kibinadamu. Tumewahi kushuhudia. Na hata ukitazama katika kitabu kinachoitwa Qisasul Anbiyai Almusamma bil Arais, kilichotungwa na mwanawachuoni Badruddin, anaeleza yule Balqis aliyeolewa na Nabiullahi Suleiman ibn Daudi, yeye mmoja katika wazazi wake alikuwa anatokana na jini. Walidhalika kanat min ajmal nisa, na ndiyo maana Balqis alikuwa ni mwanamke mzuri kuliko wanawake wote, kwa sababu mzazi wake mmoja alikuwa anatokana na nini? Alikuwa anatokana na jini. Kwa hiyo inawezekana jini kuzaa na binadamu. Sasa bahati zenu ni mbaya, munazaa na majini, wale watoto wanalelewa katika ulimwengu wa kijini. Kwa hiyo utakaa na mumeo analalamika, hatimaye mawifi zako wataanza kukusimanga, huyu wifi yetu anamaliza chakula, anazalia chooni, watamshauri kaka yao aoe mwanamke mwingine. Kumbe wallahi tatizo ni dogo sana, ni jini mahaba anayeitwa ashiki, amekaa kwenye female reproduction system, anazuia mbegu za uzazi zinazotoka kwa mumeo, lakini anaruhusu mbegu zinazotokana na yeye. Tutakuelekeza namna gani utatumia Zaitul Fidda kwa ajili ya kumuondosha jini mahaba anayeitwa ashiki. Tusemeni inshallah. Lakini huyu jini mahaba anaweza akakusababisha wewe ukawa ni mtu mwenye hasira. Kama ni mke ukamchukia sana mume. Mume anapokuwa mbali, wewe wafanya kumkumbuka sana, lakini kile kitendo cha kusikia tu sauti yake tayari unaanza kupandwa na hasira. Mimi nimewahi kuitwa kusuluhisha kesi ya mume na mke. Kumbe yule mke alikuwa na jini mahaba anaitwa ashiki. Nimefika pale ninasikiliza kesi, yule mwanamke akamwambia mumewe, umemsumbua shekhe, ingia ndani Uchukue fedha umpe. Shekhe, tumemsumbua, matatizo ni yetu, kwa nini tunamsumbua shekhe? Yule mwanamume akaingia ndani akatoa shilingi 50,000. Yule mwanamke akasema, unampa shekhe 50,000? Kile kitendo yule mwanamume anajiuliza uliza, basi yule mwanamke alichukua stuli akamrushia yule mwanamume. Kwa bahati nzuri yule mwanamume akainama, ile stuli ikaenda ikapiga skrini ya TV pale ukutani. Mwanamume akataka kumwadhibu mkewe, nikamwambia usifanye hivyo, sio yeye huyu, huyu ni jini mahaba anayeitwa Ashiki, na ndiye anayewasha na kuchochea moto wa farka. Tazameni namna yalivyo madhara ya mtu aliyesibiwa na jini mahaba ambaye ni Ashiki. Kuna mwanamume mmoja ananishtakia, ananiambia, shekhe, mimi mume wangu namsikia anatoa harufu kama ya beberu. Yaani harufu kama ya beberu. Jini mahaba huyo. Amejisawirisha mbele ya mumewe kwa harufu mbaya mfano wa harufu ya beberu. Na haya yanajiri sana katika majumba yenu, uongo uongo? Sasa sisi nia yetu ni nzuri, ni kumsaidia kila mwenye mashakili mfano wa haya. Utapata Zaitul Fedha, funga karatasi yako mkono wa kulia, siku ya Ijumaa kesho kutwa utapita nayo kwenye jamvi jeupe la Nabiullahi Suleiman. Kisha haya mafuta, wewe mwenye jini mahaba, jitahidi kila unapotaka kulala paka kwenye matundu saba, kwenye pua zako mbili, masikio yako, mdomo wako, utupu wako wa mbele na utupu wa nyuma. Ukifanya hivyo kwa muda wa siku 7, utamuona jini mahaba anakuijia, analia na anakuuliza, nimekukosea nini? Naomba unisamehe. Sasa wewe usimkubalie, na kwenye ndoto hautomkubalia kwa nguvu aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Zaitul Fedha. Na utakapomkatalia atakwambia bye bye, atakupungia mkono, ataondoka na hatorudi tena. Huyu ni jini mahaba anayeitwa Ashiki. Lakini kuna jini mahaba anayeitwa Ummu Muldam. Huyu mara nyingi huwa haonekani, na ukimuona ni kwa sura ya yule usiyemjua.